Kocha, habari?
Nzuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Vipi mazoezi hapa? Nimemwona Yona Amos alikuwa amevaa jezi nyeupe, lakini baada ya dakika kadhaa tu jezi imekuwa nyeusi.
Ndio kazi, ndio kazi. Imenitoa Kenya kunileta hapa. So lazima nifanye kazi.
Kipi ambacho unajivunia mpaka hivi sasa kwenye ardhi ya Tanzania kwa kazi yako ya kocha ambao umekuwa ukifanya?
Najivunia kwa sababu nimefanya kazi vizuri na wengi sana makipa wanapokea vizuri. Wale ambao nafanya nao, hata wale ambao sifanye nao wanatamani kufanya na mimi kazi, so nafurahika sana. So najijua kama kumbe naweza kufanya vitu hivyo na watu wakafurahika.
Kwa list ya makipa ambao umewahi kuwafundisha mpaka hivi sasa, ni kipa yupi ambaye unaona alifanya kazi yako kwa ufasaha na akapata mafanikio makubwa ambayo mpaka leo hii ukikaa unasema lile ni zao langu?
Nimefundisha makipa wengi. Kenya kuna kipa mmoja anaitwa Arnold Origi, hata sasa yuko Finland. Unaona, na makipa wengi nimefanya nao hapa Tanzania. Diarra kija Yanga mimi ndio nimempokea, tukafanya zaidi ya mechi 15 nikiwa naye. Tulicheza mechi 15 na nikapata clean sheet 12 kati ya mechi 15.
Kati ya mechi 15.
So najivunia sasa na makipa wazuri ambao niko nao Pamba Jiji. Hata Amos Yona kwa mechi 4 kapata kipa bora mara 2. Unaona, na yuko national team. Na wengine pia wapo wazuri, lakini vile nafasi ya kipa ni moja. So najivunia sana makipa wengi kufanya nao kazi na kufurahika kazi yangu.
Umemzungumzia hapo Diarra wakati ndo anakuja Yanga katika mechi 15, clean sheet 12, katika michezo mitatu peke yake ndo aliruhusu.
Aliconcede, yes, basi.
Kuna kitu ambacho alikuja nacho Diarra mwanzoni, pengine kwenye mechi ya kwanza, ambacho mpaka kufika mechi ya 15 alikuja kuimprove.
Alikuja kwanza ni kipa mzuri, na kwa hiyo mimi nilikuja tu kumpump up awe vizuri zaidi, lakini ni kipa mzuri na alipozoea mazingira ya Tanzania yalivyo, ndo naona mpaka sasa hivi ana perform vizuri. Ndio.
Kwa wakati ule alipita Shikaro.
Kuna Shikalo nimekuwa naye, nimekuwa pale Msheli akaja pale, nimekuwa pale na kwa sababu Yanga mimi nimefundisha mara tatu tofauti tofauti. Nimekuja nikaondoka, nikaja nikaondoka, nikaja nikaondoka. So ni mfanyaji kazi mimi, sio kwa ati niko Yanga, mimi ni mfanyaji kazi. Mahali popote naweza kufanya kazi.
Kibarua hivi ambacho kipo mbele hivi sasa ni dhidi ya Yanga. Tunafahamu ubora ambao uko nao safu ya ushambuliaji wa Yanga. Unawaambia nini akina Yona, akina Kado wakati wa mazoezi kuelekea mchezo huu?
Nafikiri ndio maana tuko mazoezini na tunafanya mazoezi kila siku, tunazidi kuambia, sio tu tukicheza na Yanga, hata tukicheza na timu nyingine, kwa sababu pointi 3 za Yanga ni pointi 3 pia za Dodoma Jiji, ni pointi 3 pia za timu zingine. So ni vile tu kuna ule ukubwa kwa tunacheza na timu kubwa. Kwa hiyo kila siku watu tunajaribu kufanya mazoezi na kuimarika ili makusudi makipa wangu wawe bora. Najivunia sana kwa kitu hicho.
Hivi sasa kuna makipa wengi sana hapa kwenye ligi yetu ambao wanafanya vizuri. Ni kipa yupi kwa upande wako ukikaa unasema huyu anafanya vizuri kwenye sekta yao?
Mimi naweza kusema makipa wamekuja wanafanya vizuri, hata makipa wa Kitanzania wanaopata nafasi wanafanya vizuri, na makipa waliokuja wameleta changamoto kwa makipa wa Kitanzania. So nafikiri kila mmoja sasa ana pull up the socks. So nafikiri hicho ndio kitu bora. Hata sisi walimu tunaona, na sasa unafundisha Mtanzania lazima nifikishe kiwango kile. So inatufanya pia sisi tunakuwa na hamasa ya kufanya mfano kama hivi. Nafurahika Amos kaja kwangu kachukuliwa timu ya taifa. Nimekuwa na Mcheli kachukuliwa timu ya taifa. So najivunia vitu kama hivi. Mtu kama yule kipa Ali Salim pia amepitia mikononi kwa mwangu wa Simba, pia najivunia. So ni makipa wengi ambao najivunia. Yeah, niko proud, very proud.
Na kipa yupi ambaye ukimwangalia hivi sasa, wapo wengi wanafanya vizuri, lazima atakuwa yule the best, mbali na Pamba ambayo ndio timu ambayo upo kazini unaendelea kufanya kazi, lakini ukiangalia unasema huyu hivi sasa ni the best.
Makipa wote wazuri. Wengi sana wanaopata nafasi. Wengi sana kina Fikirini Mapara, makipa wengi wale wengi wa Kitanzania ambao wanapata nafasi ya wakina Amose, naona wengi pale Simba wako makipa wengi ambao wakina Manula ni makipa wazuri lakini hawapati nafasi. So nafikiri makipa kama hao wakipata nafasi wataprove, na utaona Tanzania si maisha Aish Manula alikuwa African Cup of Nations aliperform kwa sababu amepata nafasi. So tuna imani wengine pia kupata nafasi wataperform, unaona. Basi
Ugumu ni upi kumfundisha mtu mpaka anakuja kuwa kipa bora?
unajua kwanza hivi vitu lazima uanzie youth.
Ukianzia kule chini, hata nikija kukutana na wewe itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kwa sasa kuna changamoto nyingi ambazo wanamfanya mpaka awe kipa bora, sio rahisi. Tunafanya kazi ngumu sana. Lakini mtu yote mwenye nje anaweza kuona hii kazi ni rahisi, lakini hii kazi sio rahisi, ni kazi ngumu sana.
Sana. Kipa wa kisasa ni kipa wa aina gani?
Kipa wa kisasa na kipa wa zamani kuna tofauti. Sasa kudaka. Sasa hivi imekuja tunaambiwa kipa anacheza kama last man. Si ndio hivyo? Basi anacheza kama last man kwa sababu ndio unaona mazoezi mengi yanafanyika. Kipa anainvolve kucheza setup, ana kucheza kwenye zile box kucheza. So ni vitu vingi, lakini hizi vitu vyote huwezi kuzifanya kama hauko fit. Kwanza, kitu cha kwanza lazima utafute fitness ya kipa iko wapi. Ukipata fitness ya kipa iko wapi, ndio hizi vitu vyote vitaingia. Lakini bila kipa kuwa fitness hawezi fanya vitu vyovyote.
Sawa, mchezo ujao ni dhidi ya Yanga. Unaposikia kwamba unakwenda kucheza dhidi ya Yanga, kipi ambacho kinakujia kwenye akili yako hapa? Ni kumbukumbu gani ambayo inakujia?
Kuna ukubwa tu kwa sababu Yanga ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa, Azam timu kubwa. Kwa hiyo kuna ule ukubwa wa ile mechi, lakini pointi tatu ni zile zile pointi tatu za nimepita, ni pointi zile zile nyingine.
Na ukizingatia pale umepita pale
Na kocha yote ana appreciate akifanya kazi mahali alafu akiondoka akikutana na hiyo timu apate matokeo. So I prove to my kwa timu yetu tupate matokeo. Na kama tutapata matokeo, nataka in my side as a goalkeeper acheze part ambayo inaonekana kama kweli anapata mafunzo. So that is why ndio vitu ambavyo tuna pray. Kitu cha kwanza tunataka teamwork, tupate matokeo. Kitu cha pili individual playing inatakana. Kitu cha tatu nataka performance ya goalkeeper wangu iwe nzuri. Basi.
na ukizingatia ule ubora wa Yanga ule ambao wamekuwa
Tulicheza na Azam. Azam pia ni timu bora sana kati ya timu bora ambazo zinatajwa, lakini tuliona Chamazi. So let's pray. Tutaona Mungu vile amepanga. Siku anaamka vizuri mtu utaona, lakini tuna imani tutapambana.
unaiona wapi Pamba Jiji hivi sasa ikiwa ishacheza michezo kadhaa hapa ya ligi, unaiona wapi kule mwishoni mwa msimu? Kwa
Kuna changamoto kubwa Pamba hatujafanya vizuri, lakini tuna imani tutafanya vizuri. That is why tunaambia mashabiki wetu wajaribu kutulia. Sisi tutapambana. Kitu muhimu ni kubakisha hii timu kwenye ligi. Tukiwa top 4, tukiwa ngapi, hiyo ni matokeo Mungu amepanga. Lakini kwa target yetu kubwa tunataka tupiganie hali iwavyo, timu ibaki kwa ligi. Mara nyingi timu zikitoka chini kuja juu inakuwa ni shida sana, lakini mwaka wa pili huwa timu inajipanga vizuri. So tuna imani tukibakisha hii timu, the next year itakuwa vizuri zaidi ya ilivyo.
Yona Amos tunamtofautishaje na akina Diarra na akina Musa Kamara na akina Mohamed Mustafa wa Azam FC?
Kabla sijasema, wewe unaonaje? Kiwewe yani unaonaje kwa performance yake? Kwa sababu hii ni historia, nataka ukubali. Sio kwa mimi najisifu, lakini nataka ukubali. Timu ndogo kwa mechi 4, kipa kuchukua kipa bora. Mechi 4 kwa timu ndogo kama Pamba, kipa anachukua tuzo 2 za kipa bora. Ni kitu rahisi. Basi sasa uamuzi unao wewe mwenyewe unaona.
Una balaa.
Utaona tu.
Nakupa maua yako mchana kweupe.
Asante, asante, asante. Kama una appreciate hivyo asante. Na mimi unanipa nguvu ya kufanya kazi. Kama kumbe kuna watu wanaweza kunipa maua, nashukuru sana.
Strong point hapo unavyoiona ni ipo kwa nani?
Kati ya makipa bora Yona Amos. Yes.
Unachukua alama zote tatu.
Asante.
Bwana, mimi nikushukuru sana na kila la heri kwenye mchezo.
Asante. Asante, asante, nashukuru. Asante tu.
Unaona lakini Pamba ikipata matokeo.
Utapata matokeo bila shida yoyote. Bila shida yoyote.
Haijalishi
Nimekuwa timu ngumu sana na zimepata matokeo. Itakuwa Pamba. Tutapata matokeo. Tutajitahidi kwa hali iwavyo tupate matokeo.
Razack Siwa.
Inshallah Mungu yupo atatupa matokeo. Asante. Haya.